Asante Skola. Waendesha mashtaka mjini Los Angeles wametangaza mashtaka dhidi ya watu 9 wanaotuhumiwa kwa uhalifu ikiwa ni pamoja na wizi na uporaji wakati wa moto wa nyika ambao umeharibu maeneo ya jiji hilo katika wiki moja iliyopita. Mashtaka mengi yanatokana na wizi katika nyumba za waliohama makazi yao. Sheria tatu za California zinamaanisha kwamba baadhi ya wale walioshtakiwa wanaweza kukabiliwa na kifungo cha maisha ikiwa watapatikana na hatia. Akizungumza katika mkutano na wanahabari, sherifu wa kaunti ya LA Robert Turner alisema mashtaka hayo yatatumika kama onyo kwa yeyote ambaye ana nia ya kuchukua fursa ya kufanya hivyo kutokana na mkasa huo.
We've seen hour and hour
Tumeona kadiri muda unavyosonga watu katika jamii zetu wakiteseka, kupoteza nyumba zao, kupoteza mali zao, na kama kila mtu mwingine, watu wanasema hii ndiyo sababu ambayo sitaki kuhama, sitaki kudhulumiwa tena. Huu ni ujumbe mkali kutoka kwetu sote kwamba tupo hapa na tunapowakamata watu tunamaanisha tutendalo, iwe tunazungumzia kuhusu wizi, uporaji au chochote kile, tutakupata. Usifanye hii kuwa mbaya zaidi kuliko ambavyo tayari imekuwa.
Make this worse than it already is.
Ikulu ya White House imesema wapatanishi nchini Qatar wako kwenye harakati muhimu katika hatua ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza. Mshauri wa usalama wa Marekani Jake Sullivan amewaambia waandishi wa habari kwamba masuala yaliyosalia yanakaribiwa kutatuliwa. Kwa mara ya kwanza ujumbe wa Israel na ule wa Hamas wanaripotiwa kufanya kazi katika jengo moja huko Doha, ingawa katika vyumba tofauti. Israel ilikubali kuachia huru wafungwa 1,000 wa Kipalestina ili kuachiwa huru kwa mateka 34, lakini kuna wandani wa serikali ya mseto wanaopinga vikali makubaliano hayo, akiwemo waziri wa fedha wa mrengo mkali wa kulia Bezalel Smotrich. Chama cha wafanyikazi kinasema wanaume 26 wametolewa kutoka kwenye shimo la mgodi ambalo halitumiki nchini Afrika Kusini kama sehemu ya operesheni inayoendelea ya uokoaji ili kuwapata mamia wachimba migodi haramu walionaswa. Miili 9 pia inasemekana kupatikana. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Kampuni ya kitaalamu ya uokoaji mgodi inatekeleza operesheni hiyo ambayo inaweza kuchukua siku kadhaa kukamilika. Haijabainika ni watu wangapi bado wamenasa kwenye mgodi huo, lakini mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema ni kati ya watu 400 na 800. Baadhi ya wachimbaji wanasema pia kuna miili zaidi ya 100 shimoni. Picha ya video iliyotolewa na chama cha wafanyakazi inaonyesha hali ya kutisha katika mgodi wa Stilfontein. Katika picha hiyo, makumi ya wanaume waliodhoofika wanaomba msaada na kuna kile kinachosemekana kuwa maiti zilizofunikwa kwenye plastiki. Uchimbaji haramu nchini Afrika Kusini ni suala la kawaida katika maeneo yaliyo na migodi.
Na hatimaye Hispania inapanga kutoza ushuru wa hadi 100% kwa mali zinazonunuliwa na watu wasio wakazi kutoka nchi zisizo wanachama wa Umoja wa Ulaya. Waziri Mkuu wa nchi hiyo Pedro Sanchez amesema hatua hiyo inahitajika ili kusaidia kukabiliana na uhaba wa nyumba nchini humo. Hii ni BBC.
Ni muhtasari wa habari za dunia huo umesomwa na mwenzangu Nasteha Mohamed akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio wa shirika. Nchini Uganda tusikilize kupitia Voice of Busoga na Radio Lira. DRC Radio Muungano Beni. Tanzania ni pamoja na Radio One ya Dar es Salaam, Radio Free Africa kule Mwanza, Nuru FM Iringa na Bud FM Morogoro. Na internet ni katika bbcswahili.com. Msikilizaji, matangazo haya pia kwa sasa tunapozungumza na kujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Rambaza tu andika BBC Swahili tusikilize popote pale ulipo. Mimi ni Skola Kisanga. Rais wa Marekani Joe Biden anasema ujenzi wa maeneo ya Los Angeles ambayo yaliteketezwa kwa moto wa nyika kwa takriban wiki moja sasa utagharimu mabilioni ya dola. Rais huyo anayemaliza muda wake amesema hayo wakati wa mkutano na maafisa wa idara ya dharura wa nchi hiyo. Moto mkubwa wa nyika bado unaendelea kuwaka katika maeneo matatu huku juhudi za kuuzima zikiendelea. Kwa kina taarifa hii anasoma David Nkya.
Vikosi vya zimamoto bado vinaendelea kupambana katika maeneo ambayo moto huo umeonekana kushika kasi zaidi, huku vikijiandaa kwa upepo mkali ambao unatarajiwa kuanza tena na kuwa kikwazo katika operesheni hiyo. Karibu shule zote za umma katika eneo la Los Angeles zimefunguliwa tena, huku kadhaa zikiendelea kufungwa.
kutokana na uharibifu mkubwa uliojitokeza. Biden amesema kwamba serikali yake kwa kushirikiana na serikali inayokuja ya Rais mteule Donald Trump kwa pamoja zitafanya jitihada zote kuyarejesha tena katika hali yake ya kawaida maeneo yaliyoharibiwa vibaya.
Although the federal government is going to cover 100%,
Ingawa serikali kuu itagharimia 100% kwa siku 180 kwa mambo kama malipo ya nyongeza ya wazimamoto, uondoaji wa uchafu, makazi ya muda na masuala mengine. Vile vile itaigharimu makumi ya mabilioni ya dola ili kuirejesha Los Angeles mahala ilipokuwa. Kwa hiyo tutahitaji bunge la Congress kulipitisha suala hili ili kuweza kufanikiwa, Mungu akipenda.
and we're going to get that done, God willing.
Wakati hayo yakiendelea, mahakama huko Los Angeles imetangaza mashtaka dhidi ya watu 9 wanaotuhumiwa kwa uhalifu, ikiwa ni pamoja na wizi na uporaji wakati wa moto wa nyika ambao umeharibu vibaya maeneo ya jiji hilo kwa muda wa wiki moja iliyopita. Makosa mengi yanajikita kwenye wizi wa mali katika nyumba ambazo watu wamehamishwa. Kwa mujibu wa sheria ya California, ina maana kwamba baadhi ya wale walioshtakiwa wanaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha iwapo watapatikana na hatia. Wakili wa Los Angeles Nathan Hochman amesema kwamba mashtaka yatatuma ujumbe kwa mtu yeyote ambaye ana nia ya kutumia fursa ya mkasa huo kufanya uhalifu. Kufikia sasa zaidi ya familia 300 zimepoteza makazi yao kutokana na moto huo ambao bado haujadhibitiwa kwa 100%.
Ni David Nkya. Muungano wa wafanyakazi nchini Afrika Kusini unasema wanaume 26 wameokolewa kutoka kwenye mgodi uliokuwa umefungwa ikiwa ni sehemu ya operesheni ya uokoaji wa mamia ya wachimbaji haramu walionasa katika mgodi huo. 9 pia imedaiwa kupatikana. Taarifa ya Mayen Jones akiwa Johannesburg inawasilishwa na Agnes Penda.
Kanda za video ambazo zimechapishwa na muungano wa wafanyikazi Afrika Kusini zaonyesha idadi ya wanaume isiyojulikana wakiwa wameketi kwenye sakafu chafu, wengine wakiwa bila shati na wakionyesha dalili za kudhoofika. Sauti moja inasikika kwenye video hiyo ikisema wanaume hao wana njaa na wanahitaji usaidizi, huku tayari wachimba migodi 96 wakiwa wamefariki, akitoa wito wa msaada wa chakula na mahitaji mengine. Video nyingine inaonekana miili mitatu ikiwa imefungwa kwenye mifuko ya plastiki karibu na migodi hiyo. Muungano huo wa wafanyikazi ukisema kanda hizo zilirekodiwa siku ya Jumamosi. Vyombo vya habari Afrika Kusini vinasema kuwa wachimba migodi wanaomba msaada wa barakoa ili kustahimili harufu ya miili ya watu inayooza ndani ya migodi hiyo. Idadi ya wachimba migodi ambao wamekwama chini ya vifusi haijulikani, ila inaaminika kuwa takriban wanaume 500 wamekwama ndani ya mgodi uliopo kaskazini magharibi mwa mji wa Stilfontein kuanzia mwezi Novemba mwaka jana. Siku ya Ijumaa, mahakama ya juu iliamrisha serikali ya Afrika Kusini kuwaondoa kwenye migodi hiyo, na huenda operesheni hiyo ikachukua siku kadhaa kukamilika. Mwaka jana polisi walikashifiwa kwa kuzuia chakula na maji kufikishwa kwenye migodi hiyo, wakisema waliokwama mle ndani wanafanya kazi hiyo kinyume cha sheria na wanafaa kukamatwa.
Ni taarifa ya Mayen Jones. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anakabiliwa na upinzani mkali dhidi ya mpango unaowezekana kusitisha mapigano huko Gaza kutoka kwa wanachama ndani ya muungano wake, huku matumaini ya kupatikana kwa makubaliano yakizidi kuongezeka. Wanachama 10 wa mrengo wa kulia, wakiwemo baadhi kutoka chama cha Netanyahu mwenyewe, wamemtumia barua kupinga usitishaji huo. Siku ya Jumapili, Rais wa Marekani Joe Biden alizungumza na Netanyahu sambamba na Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani wa Qatar, ambaye ni mpatanishi wa mazungumzo hayo. Akizungumza wakati wa mkutano na vyombo vya habari katika ikulu ya White House, mshauri wa masuala ya usalama wa Marekani Jake Sullivan anasema mpango huu unafanywa kwa kusaidiana na utawala ujao wa Marekani.
We have also coordinated very closely with the incoming administration to present a united message to all the parties, which says it is in the American national security interest, regardless of party, regardless of outgoing or incoming administration, to get this deal done as fast as possible.
Tumeliratibu suala hili kwa ukaribu sana na utawala unaokuja kuwasilisha ujumbe wa pamoja kwa pande zote ambao vilevile ni kwa maslahi ya usalama wa taifa la Marekani, bila kujali vyama, bila kujali utawala unaoondoka au unaoingia, ili kufanikisha mpango huu haraka iwezekanavyo.
And now we think those details are on the brink of being fully carried out, and the parties are right on the cusp of being able to close this deal.
Na sasa tunafikiri maelezo hayo yanakaribia kutekelezwa kikamilifu, ambapo wahusika wapo kwenye kilele cha kuweza kufunga mpango huu, na kutoka tulipo sasa mpaka kulimaliza swala hili, muda utaamua.
Whether or not we go from where we are now to actually closing it, the hours and days ahead will tell. Whether or not we go from where we are now to actually closing it, the hours and days ahead will tell.
Mshauri wa masuala ya usalama wa Marekani huyo. Lakini akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Jerusalem, waziri wa mambo ya nje wa Denmark Lars Lokke Rasmussen amesema Usitishaji wa mapigano utahitajika kwa haraka iwezekanavyo.
There's an urgent need for a ceasefire in Gaza in order to get the hostages out and in order to put an end to the suffering of so many innocent civilians.
Kuna hitaji la dharura la kusitishwa kwa mapigano huko Gaza ili kuwaondoa mateka, ili kukomesha mateso makubwa ya raia wengi wasio na hatia.
And I really hope that the talks going on
Na ninatumaini kuwa mazungumzo yanaendelea huko Doha yatasitishwa kwa muda mfupi.
will see in the future with a positive outcome that can be game changer.
Mustakabali unaonekana wa matokeo chanya ambayo yanaweza kubadilisha mchezo kwa muda mrefu na pia kujadiliwa na Waziri Gideon Saar.
In long term, also discussed with Minister Gideon Saar, we find that a two-state solution is the only viable path to peace.
Tunataka kuwa na suluhisho. Tunataka kuwa na suluhisho la serikali mbili.
In long term, and also discussed with Minister Gideon Saar, we find that a two-state solution is the only viable path to peace.
Ndio njia pekee ambayo tunaweza kufikia amani.
Waziri wa mambo ya nje wa Denmark. Lakini wakati huo huo, jeshi la Israel limetangaza vifo vya wanajeshi wake watano kaskazini mwa Gaza. Wizara ya afya eneo hilo inaendeshwa na Hamas inasema takriban Wapalestina 14 wameuawa hapo jana, ikiwa ni pamoja na familia ya watu watano. Jeshi la Israel limesema linachunguza ripoti hizo, na kwa kina zaidi unaweza ukaisoma taarifa hii msikilizaji kwenye tovuti yetu ya BBC News Swahili, ikiwa ni pamoja na Biden na Netanyahu wajadili mpango wa usitishaji mapigano huko Gaza. Wakati serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikitarajia kupata dola za Marekani bilioni 30 hapo mwaka 2020 kupitia mauzo ya kahawa, Umoja wa Ulaya umepiga marufuku mauzo ya kahawa na kakao kutoka jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo kwenda nchi wanachama wa umoja huo. Hatua hii imekuja baada ya wakaguzi wa bidhaa hizo kutoka Umoja wa Ulaya kufika DRC na kudai kwamba wameshindwa kuhakikisha kama mazao hayo mawili yanapatikana kwa njia halali kwa sababu ya kuwepo kwa ukosefu wa usalama. Pelechi Msoshi ana taarifa zaidi.
Butembo ni mojawapo ya miji yaliyopo Kivu Kaskazini, mashariki mwa Kongo, ambapo raia wengi wanajihusisha na kilimo na biashara za kawa na kakao. Baadhi ya raia katika eneo hili wamevunjwa moyo na hatua ya Umoja wa Ulaya kusema kuwa hawana uhakika kama mazao yao yanapatikana kwa uhalali na kupelekea kupiga marufuku mazao hayo kutoka DRC. Raia wanasema licha ukosefu wa usalama, wanajitahidi kuendelea na kilimo cha kawa na kakao ili kukidhi mahitaji yao.
Madifficultés iko za mingi, kuko ma insécurité na mtu anajikaza anaishi mwile ma insécurité juu apate kitu kidogo, na wakati ile information inakuya watu wanakuwa serikali tunapenda ifai juu chini juu ipate solution juu.
Hao wazungu wanakatala sie pekepeke tunawatumia vetu vanavepokea vinawasaidia kumahitaji yabo, na sie wanatutumia franga na sisi zinatusaidia huku. Sasa hao tu wanapenda tu kutroubler kichwa yetu. Café haya hawai katalaka na tuko na basukumia café, cocoa yote hapo njo wanabebaka vyote.
Mimi niko hapa na dépôt, mimi nauza kakao, niko mfanya kazi biashara hapa, niko natumika kwa business. Leo iko nguvu sana, tunanunua kakao na mkulima hatuletee kakao, tunakosa kuko nini, naye anakuwa bloqué kule kushamba, nasema kuko vita. Wakati nyumba naba kakao kupeleka marché kome na mkulima na profite, tunanunua kakao bei bien, anajenga nyumba, anaweza fuga na mbuzi yake, anakula mzuri. Sasa leo na yeye mwenyewe mkulima iko bloqué, hata pata mama franga kutia mtoto Mungu masomo. Na sisi tunanunua kakao, wakati tumeingia franga tu kakao tunakufa bure, hakuna kubeba.
Tamko la Umoja wa Ulaya linajiri wakati Kongo ikiwa kwenye mkakati wa kupata dola bilioni 30 za Kimarekani kupitia mauzo ya kakao ifikapo mwaka 2030. Umoja huo pia umedai kuwa ukulima wa kahawa na kakao unachangia kwenye uharibifu wa mazingira na kuchochea vita mashariki mwa Kongo. Serikali ya Kongo imetupilia mbali uamuzi wa Umoja wa Ulaya. Julien Paluku, waziri wa masuala ya biashara nje, amewahakikishia raia ya kwamba serikali inajitahidi kufanya kadri wawezavyo ili hatua hiyo iondolewe.
Watu wasio na shaka, kwa sababu tayari serikali imechukua mipango ya kuweza kukutana na wakuu viongozi wa Umoja wa Ulaya ili wawaelezee vile Kongo inavyokinga mazingira na haistahili kupigwa marufuku kwa sababu kazi inayoifanya ni kazi ya kuweza kusaidia ukingo wa mazingira. Kwa hiyo watu wawe utulivu, na sisi kama government tukiwa na mkuu wa nchi Rais Felix Tshisekedi, tuna matumaini yetu yote kwa wale wakulima ambao ni zaidi ya 200,000 wanaolima kahawa na kakao ambao watapata fursa siku zijazo kwa.
Kwa hiyo mwaka huu unaokuja hiyo hatua wameirudisha mbali Disemba mwaka 2025.
Serikali ya Kongo imeahidi pia kufanya biashara ya mazao hayo na nchi nyingine kama vile China endapo Umoja wa Ulaya hautaondoa vizuizi vilivyowekwa.
Ni Mbelechi Msoshi. Msikilizaji, wanasema ulimi hauna mfupa. Ni mpango wa kupata dola za Marekani bilioni 30 ifikapo mwaka 2030 kupitia mauzo ya kahawa na si 2020 kama niliposema hapo awali. Mwaka huu umekwisha kupita, tunasonga mbele, haturudi nyuma. Tovuti yetu ya BBC News Swahili ina taarifa mbalimbali, lakini umetuandikia maoni yako msikilizaji, ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili. Asante Daudi Siwale kutoka Yongwe Chanika, Dar es Salaam, anatupata vizuri kabisa. Masanja Kuyanja, msanii wa Mwakuhenga Muziki Tanzania, anasema anapokea matangazo yetu ya Amka na BBC akiwa Kagongwa, Kahama, Tanzania. Asante. Lakini kutoka Iringa, Tanzania, huyu anaitwa Oresti Matete anasikiliza matangazo haya, lakini huyu anatoa pole kwa moto ambao umekuwa ukiendelea huko nchini Marekani. Daudi Siwale, asante pia kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu haya ya Amka na BBC. Tugeukie sasa maswala ya kiuchumi. Ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa hivi karibuni inaonyesha kwamba uchumi katika nchi za Afrika utakuwa kwa mwaka huu 2025. Ukuaji huo jumla barani Afrika unatabiriwa kuongezeka kwa kiwango cha chini kutoka asilimia 3.4 mwaka 2024 hadi asilimia 3.7 mwaka huu wa 2025 kutokana na kuimarika kwa uchumi mkubwa ikiwa ni pamoja na nchi za Misri, Nigeria na Afrika Kusini. Lakini swali la kujiuliza, hii itasaidia pia uchumi wa mtu mmoja mmoja? Lakini pia je, vipi kuhusiana na mfumuko wa bei na nchi zifanye nini hasa kulinda uchumi wake? Kuliangazia hili kwa kina zaidi na kupata walau ufumbuzi wa kiuchumi, hapo awali nimezungumza na Daktari Abdullah Makame. Huyu ni mchumi na mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki.
Utabiri wetu kupitia vigezo vya mamlaka za fedha, kwa mfano Benki Kuu, tunaona kabisa kwamba na sisi hali zetu ziko imara na tunaendelea kukua kiuchumi. Mataifa yetu kwa mfano Tanzania, Jamhuri ya Uganda, Jamhuri ya Rwanda inaendelea kukua.
Dr. Abdullah Makame, kipindi cha miaka miwili sasa ikienda mitatu tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, lakini pia vita vya Israel, ugonjwa wa COVID-19 ulipelekea uchumi kuyumba sana kote duniani, lakini hali hii ya kuimarika ni kwamba mataifa yamechukua hatua stahiki.
Uzalishaji uliendelea ingawa ulikuwa umeathirika kutokana na viwango vya usafiri na viwango vya bei za nishati ambazo zilikuwa zinaonekana zikipanda kutokana na hiyo hali ya vita katika Urusi na Ukraine, hiyo hali ya vita ya katika Mashariki ya Kati. Sio kwamba limepatiwa ufumbuzi, hilo jambo bado halijapatiwa ufumbuzi, kwa sababu bado bidhaa ya mafuta inategemewa zaidi. Sisi hatuzalishi, tunategemea tupate zaidi kutoka huko nje duniani, na bado kuna hali ya bidhaa hiyo haijarejea kama ilivyokuwa mwanzo kutokana na hiyo hali ya mivutano na mizozo. Mara utasikia Wahuthi wamepiga meli, lakini bado bidhaa zinakuja, ingawa katika kiwango ambacho sio kile ambacho kilikuwa kiko katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kuna mfumuko wa bei kutokana na hali hiyo.
Mbali na hayo yote, ni vigumu kiasi gani kwa nchi zinazoendelea kuimarisha uchumi wa mataifa yake?
Ukitaka uchumi uweze kuimarika vizuri na uzalishaji uweze kuenda katika hali ya ufanisi, basi vitu ambavyo vinatakiwa vishuke chini ni gharama za uzalishaji, gharama ya nishati, gharama ya mafuta, kwa maana katika usafiri. Vitu hivi vikiwa vimeshuka, ina athiri uzalishaji katika ufanisi. Kwa hiyo ufanisi unapokuwa unaathirika, maanake vile vile kukua kwa uchumi kunaweza kukaathirika. Ndio kanuni, lakini huwezi ukasema moja kwa moja kwamba hivyo ndio ilivyokuwa kwa sasa, kwa sababu unatakiwa uangalie sasa kitakwimu katika utafiti mpana.
Dr. Abdullah Makame, tuangalie sasa ripoti hii ya viwango vya kuimarika kwa uchumi barani Afrika asilimia 3 mpaka 4. Hii itasaidia pia kiasi gani kuvutia wawekezaji katika nchi zetu hizi ambazo mara zote zimekuwa pia zikitegemea wawekezaji wengi kutoka nje?
Katika kipindi cha mwaka huu 24 25 ambao tunaendelea nao na ule mwingine 23 24, Shirika la Uwekezaji Tanzania, Tanzania Investment Center, na kule mfano Zanzibar, Zanzibar Investment Promotion Agency, kwamba kuna uwekezaji ambao tena wa kimkakati umekuwa, utakuta kuna miradi wamewekeza, na hata ukienda katika nchi jirani mfano Kenya, Uganda, utakuta hivyo hivyo. Kwa hiyo uwekezaji unaendelea pamoja na hali ya mdororo wa kiuchumi. Kwa hiyo mwekezaji anapoangalia uwekezaji wake, hilo jambo anajua kuna kipindi kitafika na vita vitakwisha.
Tuangalie sasa uchumi wa mtu mmoja mmoja kuongezeka huku mpaka asilimia 3 mpaka 4 barani Afrika ni kwa kiasi gani pia kuna kuza uchumi wa mtu mmoja mmoja? Miaka hivi karibuni tumekuwa tuna vilio vya kupanda hasa kwa gharama za maisha na mfumuko wa bei, pia uliweza kugusia hapo.
Tunapoangalia hii ya jumla, ili iweze kwenda kumuathiri mtu mmoja moja athari chanya, lazima kuwe kuna na sera nyingine ambazo zinahakikisha kwamba ule mkate unagawanywa kwa walaji wengi zaidi. Sasa hiyo inategemea zaidi na sera za ndani, na vile vile ukienda tukiangalia pia kwamba hizi nchi zetu za Afrika na nchi nyingine nje ya Afrika tumejikuta tunazalisha wahitimu wengi ambao wale wahitimu wanaingia katika soko la ajira lakini hawapati ajira. Hii hali ina maana kwamba kuna watu wachache ndo wanashiriki katika uzalishaji na wengi wanakuwa ni kwenye kula, hawazalishi. Kuna haja ya kufanya sera na hatua za makusudi za kuhakikisha kwamba hata kama itakuwa ni kwa kiwango kidogo, lakini watu wengi wanashiriki katika uzalishaji mali katika na kuongeza thamani katika uchumi ambao wanaishi.
Kwa kumaliza tu, Dr. Abdullah Makame, nchi zinafanya nini sasa kuweza kulinda chumi zake zisitetereke zinapopiga hatua ama tunapoona kwamba kuna kiwango cha kukua kwa uchumi kwa asilimia 3 mpaka 4?
Zihakikishe kwamba tunazalisha na kuongeza thamani zaidi sisi nchini ili tuweze kujitegemea wenyewe. Sasa hichi kama kinafanyika na kwa kiwango gani, ni jambo ambalo linatakiwa lifanyiwe utafiti ili tuweze kutoa ripoti kitaalam. Tunatakiwa tuzidishe uzalishaji wa ndani, sekta za uzalishaji ziweze kuzalisha zaidi, na hivyo tuweze kuingiza hata hawa watu ambao wengi wanaonekana labda kwamba hawashiriki katika uzalishaji kwa kukosa ajira, basi waingie hata kwa kujiajiri au kuingia katika uzalishaji ambao katika ajira ambazo japokuwa sio rasmi, kwa sababu watu wengi katika hizi chumi zetu wanategemea waajiriwe katika mashirika makubwa au katika serikali. Tunatakiwa tukuze upana wa ajira na uzalishaji ili watu wengi zaidi washiriki katika mnyororo wa uchumi.
Dr. Abdullah Makame, mchumi na mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, kwa pamoja tukiangazia ripoti ya Umoja wa Mataifa ambayo inaonyesha kwamba uchumi katika nchi za Afrika utakuwa kwa mwaka huu 2025. Tovuti yetu ya BBC News Swahili na taarifa mbalimbali, lakini kama hukusoma taarifa hii, watekaji waliniuliza kama nahofia kuvushwa upande wa pili wa mpaka ya Sarungi. Kaisome taarifa ikiwa na habari picha kabisa hapa. Na hapo ndipo ambapo natamatisha matangazo haya ya Amka na BBC. Msimamizi wake ni David Nkya, fundi mitambo ni Esther Luambano. Mimi ni Skola Kisanga. Msikilizaji, asubuhi njema.